Ndugu waandishi wa habari, ninamshukuru Mungu leo nimeshiriki katika zoezi la kutoa damu, zoezi ambalo linaongozwa na taasisi ya Who Is Hussain, na lengo ni kuhakikisha tunakuza benki ya damu kwenye hospitali zetu za serikali hata za binafsi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, zoezi hili limeenda vizuri. Mimi nitoe rai kwa wananchi wengine wa jiji la Arusha kwamba hili ni zoezi jema, ni zoezi zuri, kwa sababu damu hii inaenda kwa Watanzania wenzetu ambao pengine wana matatizo mbalimbali ya afya. Kwa hiyo ni vyema basi wote tushiriki na tuliunge mkono katika kuchangia damu salama kwenye mahospitali yetu. Na kama mnavyojua, upungufu wa damu mara kwa mara unatokea kwenye mahospitali yetu kwa sababu ya mahitaji ya damu.
Kwa jina naitwa Tahira Abbas. Mimi ni mkurugenzi wa kikundi chetu cha Who Is Hussain ambaye iko duniani kote. Leo tunaomboleza siku ya Ashura ambaye aliuawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa anaitwa Hussein. Kwa jina yake sisi kikundi chetu tumeweka Who Is Hussain kwa sababu yeye alikuwa kiongozi ambaye aliuawa kikatili kwa kusaidia wanyonge na kupigania haki. Kwa hiyo siku ya leo sisi tunachangisha damu duniani kote ili tuweze kuwasaidia wale waliokuwa wana mahitaji. Na damu kwa kweli ni muhimu sana. Ukienda kuangalia kuna wengi wanapata shida ya maajali ya magari, kuna wakina mama wajawazito ambaye baadaye wanakuwa na shida ya damu wanakosa. Kwa hiyo sisi tunajitolea na tunawahamasisha wakina mama na wakina baba wajitokee kwa wingi waje kuchangia damu ili tuweze kuwasaidia wenzetu.
Taasisi ya Who Is Hussain imeandaa dunia nzima kuchangisha damu kwa ajili ya kuwasaidia binadamu, na Imam Hussein yeye ndio alitoa muhanga wake kwa ajili ya kutaka amani, upendo na ushirikiano na kupiga vita vitu vyote ambavyo havipo katika sharia za kidini, kimadhehebu ya Kiislamu na madhehebu ya dini zozote ambazo zinapinga. Basi Imam Hussein alisimama kidete kupiga usharati na ubaya wote. Kwa hivyo siku kama hii ya leo tumesema tuwachangie damu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi ambao wana shida, na damu ni muhimu sana, na damu ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu tumepewa sisi. Kwa hivyo lazima hii zawadi tugawane na watu wajitokeze kuwasaidia wa binadamu wenzao kwa ajili ya kuokoa maisha.
Kwa jina naitwa Dr. Hamza Abbas, ni representative mkurugenzi wa Who Is Hussain. Sawa, kwanza tunasema kwa nini tunatoa damu? Cha kwanza kabisa ni kusaidia watu, si ndio? Kwa nini tunasaidia watu? Unajua tukienda hospitalini tunaona watu wengi wamepata ajali, wamepoteza damu, haswa kina mama wajawazito wanaojifungua wanapoteza damu nyingi sana. Na huwezi kupata ndugu siku hiyo hiyo atoe damu, haiwezekani. Unajua damu lazima isafishwe, ifanyiwe check up ndio unaweza ukamsaidia mtu. Sasa hivi tuna upungufu wa damu, kwa hiyo inabidi watu wote tujitolee kama Watanzania tuanze kusaidia akina mama. Wengine ni watoto wamezaliwa na sickle cell. Hawana shida, kwa hiyo damu yao inakuwa ndogo sana. Sickle cell, yani hiyo red blood cells inakuwa imebonyea. Sio kosa yao tena, wamezaliwa na hiyo shida. Na faida gani mimi kumsaidia mtu mwingine? Kwanza ni kitu ya kujiletea, yani unapata hii uhusiano na unahisi kama umesaidia maisha ya mtu. Yani moyoni unaona kabisa umefanya kitu kizuri. Ya pili, mimi nikisaidia mtu mwingine, sawa, najuaje kesho sio ndugu wangu atapata hiyo shida, sio mimi nitapata hiyo shida, na wengine watanisaidia. Unajua tunasema kila unachokifanya kitarudia kwako. Ukifanya vizuri utarudiwa na vizuri, sawa. Kwa hiyo tusaidie watu. Cha tatu, tukitoa damu tunavyofanya sisi na kwa kutumia damu salama pia unapata kadi ya damu salama. Kila miezi 6, miezi 3 ukitoa damu unapata stamp, unapata mrisho, yani kwa umetoa damu. Kila ukienda sasa hospitalini, tusiseme Mungu afanye umepoteza damu, umefanya kitu, umepungua damu. Ukienda na kadi yako ya damu salama, sasa mimi ni mchangiaji wa damu, wala hawakusumbui wala hawakuulizi, basi wanajua wewe ni mwenzetu, tunakupa damu moja kwa moja. Nyingine pia damu inaji refresh, yani kila miezi 3 inaanza kujiunga, yani unapata damu fresh. Kwa hiyo na hivi damu inayopita ipo kwenye mwili wetu muda ni nzuri, mara kwa mara tuende kuitoa, tusafishe, tupate refresh na tunasaidia maisha ya watu.
Kwa majina naitwa Obadia Emmanuel, ni mwananchi ambaye nimependezwa na kitendo hichi cha uchangiaji wa damu, kwa sababu kitendo hichi cha kuchangia damu ni tendo ambalo linaweza kuokoa mama zetu au baadhi ya watu walioko mahospitalini wenye upungufu wa damu. Sasa mimi kama Mwananchi wa kawaida, nikavutiwa na hichi kitendo kwa sababu ni zaidi ya mara kadhaa nimeshafanya hichi kitendo cha kuchangia damu. Na nimefanya hivi kwa sababu kiukweli hata mimi mwenyewe nilishawahi kupotelewa na mama yangu mzazi kwa sababu ya kitendo hichi cha ukosekanaji wa damu. Hichi kitu kiliniuma, lakini kuanzia kipindi hicho baada ya kupotelewa na mama yangu mzazi nikajiona sintaweza. Nikisikia sehemu yoyote pana tendo hili la uwezo wa kuchangia damu, kama ni mzima nitaenda kuchangia.